Yona kiasi, na ninaamini ya kwamba itaweza kukupeleka mahali. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukuona siku ya leo, si jambo la kawaida. Yona alikuwa nabii. Jambo la kwanza ni hilo. Yona alikuwa nani? Nabii. Na ni nabii ambaye alikuwa anatumika. Sio ya kwamba huu nabii ndio ulikuwa wa kwanza wa Yona, lakini huu uliandikwa kwa sababu kuna mahali ambapo Yona walisumbuana na Mungu na ikawa imeandikwa ndio tujue ya kwamba wakati wowote unamlemea Mungu kana hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrarega gwĩka ũrĩa Ngai arenda, kuna kitu kinaweza kikatendeka maishani mwako. Labda unaweza ukajipata katika hali ngumu ya maisha na upate ya kwamba hiyo hali imekusukuma sana, imekupeleka sana, na hata unapomuita Mungu unaona ya kwamba haitiki. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu mnaulizana na Mungu, gwĩ kĩndũ mũrorania na Ngai. Bwana atukuzwe. Haleluya. Nĩmũkuga ameni? Si ninyi mlijileta niwahubirie? Haleluya. Mtasema amen. Bwana atukuzwe. Sasa Yona alikuwa ameelewa vizuri sana. Unajua wakati mwingine ni vizuri kujua historia ya mahali, historia ya mahali. Na Jona alikuwa ni mtu ambaye amejua historia ya kule ambako Mungu alikuwa anamtuma. Na Mungu alikuwa anamtuma mji ambao unaitwa nini? Ninawi, akapeleke ujumbe. Lakini watu wa Ninawi walikuwa watu ambao ukienda kule ukiwa mtumishi wa Bwana unatoa unabii, alafu wao wenyewe wanakushughulikia. Na walikuwa wanaua manabii wa Mungu, wale ambao Mungu alikuwa anatuma, na Mungu ananyamaza. Sasa imagine Jona anajua historia ya kwamba nikienda ninaweza kosa kurudi. Nimuranyita? Haleluya. Yeye anajua ya kwamba hawa watu wanaua manabii. Na Mungu sasa amekuja amemuita akamwambia Yona sasa enda. Alijua ya kwamba rĩu Ngai rĩ nĩ hĩndĩ ũrenda ngue, ũrenda kũnjũraga. Kwa hivyo Yona akajua ya kwamba kile nitafanya, nitajipanga, nitapeleka ujumbe mahali pengine, lakini si Ninawi. Na Yona akajipanga. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. No Ngai nĩarĩ na mũbango, Jona aende apeleke ujumbe na asikufe. Hangeuliwa. Praise the name of the Lord. Hangeuliwa. Ambia mwenzako acha kuogopa. Praise the name of the Lord. Don't fear. Usiogope kile ambacho kimemaliza wale wengine, wewe hakitakumaliza. Usiogope silaha ambazo zilitumika kwa wengine, hazitatumika juu ya maisha yako. Usiogope maneno ambayo yaliweka wengine chini, wewe hayatakuweka chini. Mwathani arogocwo. Unajua kuna watu ambao wanapitia hali kama sasa. Tulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unaogopwa sana, corona. Even now unaogopwa na watu wengine, lakini vile ambavyo hatukuogopa ulistuka ukaenda. Bwana asifiwe. Corona hiyo ni kitu ambayo itakuwa forgotten. Itakuwa imesahau, hata hii itakuwa inatajwa, watu wataisahau kabisa. Amen. Na every time let me tell you, ukitaka shetani akuache, mdharau. Mdharau. Si kumchukia, hata si kumkemea, kumdharau. I remember mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa, ama niache kutaja jina lake, alienda kuhubiri mahali, halafu anasema ya kwamba akiwa kwenye room kuna inzi tatu ziliingia ikiwa zimefuatana na zinasema tii kama nyuki. Hizo inzi tatu zilipofika, anasema ya kwamba akaona kuangalia, wakawa ni watu watatu, wazee watatu walikuwa ni wamevaa tubuti na turia twikiragwo ni andu angĩ nyonaga kana watchman. Bwana asifiwe. Sasa eti walitoa hiyo tubuti, alafu akaona kwenye ukuta kuna mishumari mitatu, inzi tatu zimeenda kwa ukuta zikawa mishumari, wakatoa wakaweka, ni majini. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu yeye anamjua Mungu wake na zile nguvu anafanya kazi nazo, na alikuwa ametoka mkutano akaombea watu wakapona, wakawa delivered, mambo makubwa sana yakatendeka. Na ni vizuri uelewe, wakati umetenda mambo mazuri, amen, tarajia shetani atakufuata. Bwana asifiwe.
Na ndio maana tunasemanga ya kwamba wakati wowote ukilifanya jambo zuri, ni vizuri kumwambia shetani na usinifua, ama yale maroho umekemea, usikubali tu yakae kwenye anga, yaambie ninawatuma kwenye shimo lisilo na mwisho, na ninawafungia huko na damu ya Kristo mpaka wakati Yesu atakuja kuwahukumu. Lakini ukiyafukuza tu uyaache, yanaweza yakarudi tena. Amen. Kwa hivyo yule mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kulala, lakini ananichekeza maana anasema ya kwamba alichukua blanketi akajifunika. Bwana atukuzwe. Wale wazee ama yale majini yakaanza kuongea, yakamwambia, yani hutuoni? Akawaambia, mimi nimepewa mamlaka na Mungu wangu kinyume na baba yenu, nyinyi ni watoto. Amen. Na sidili na watoto, endeni muite baba yenu. Na akalala. Bwana asifiwe. Zile majini zilichukua koti, zile makoti zikavaa, eti zikagogesha mlango zikaenda, lakini zikienda ziliiba briefcase yake. Bwana atukuzwe. Asubuhi yake akapata briefcase haiko. Kaita yule walikuwa naye akamwambia leta briefcase, akamwambia haiko, ishaenda. Bwana asifiwe. Kaambia haina shida, watarudisha na hawatatoa chochote. Amen. Kwa sababu ya imani, anasema alipofika kwenye petroli akaambia Mungu, nataka kuweka petroli na nataka kuweka ya pesa fulani na ziko kwenye briefcase. Amen. Anasema alipoenda kufungua boot alipata briefcase imerudishwa. Mwathani arogocwo. Unafaa umdharau shetani kiwango hicho. Ona ingĩ ndũgatindage ũgĩcikũma. Amen. Unafaa mwambie kwamba ulishindwa miaka 2000 na wakati Yesu alienda msalabani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo neno ni usiogope. Kile ambacho kilimaliza wengine hakitakumaliza. Yale yalitendekea wengine hayatakutendekea. Unajua kuna vitu tunaita generation curses. Yaani kwenu kuna kitu ilitendeka na unaona ni kama dalili zinakuja kifanyike kwako. Hapana, usiogope. Hakitafanyika in your life. Praise the name of the Lord. Because there is God in heaven, na tunaye Mungu anaweza kusimamisha mambo. Mwathani arogocwo. Hebu inua mkono wako mmoja, fanya hivi, sema in the name of Jesus. Ninayasimamisha mabaya yote, hayatakuja maishani mwangu, wala kwa watoto wangu, wala kwa watoto wa watoto wangu. Nimeyasimamisha mpaka Yesu atakaporudi. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Yona alipotumwa, tumeona ya kwamba alikuwa anaogopa kwenda Ninawi asiuliwe. Na Bible inasema ya kwamba akachukua merikebu, alipata kuna wanabiashara ambao walikuwa naenda Tarshishi, walikuwa wanafanya kazi, wanakuja wananunua vitu kama vile watu huenda China, wananunua vitu halafu wanakuja kuuza Kenya, ama zingine zinapelekwa kutoka Kenya huko, kitu kama akina maua na whatever. Bwana asifiwe. Akaingia kwenye hiyo merikebu ili atorokee sauti ya Bwana, ili asiuliwe. Alikuwa anaogopa roho ya kifo. But Bible inasemaje? Alipoingia alienda kwenye nyumba ya ndani akalala ya hiyo merikebu. Merikebu mawimbi yakaanza. Ha? Wakafikiria ni nini? Wakafikiria ni uzito, wamebeba vitu mingi sana. Eti walianza kutoa zile vitu za wanabiashara wakitupa kwenye bahari. Walipokuwa wanaendelea kutupa, ndio yule ambaye alikuwa anaendesha ile merikebu alienda akapata Yona amelala. Kamwambia, wewe umelala hapa na vile tunasumbuka, tumeambiana kila mtu aite Mungu wake kwa sababu tunaisha. Bwana atukuzwe. Haleluya. Akawaambia, hapana, msiogope tena, mimi ndiye nimekosea Mungu. Alijijua, mimi ndiye nimekosea Mungu. Hili jambo linatufunza namna gani? Kuna mambo unaweza ona ya kwamba watu wanapitia, amen, hata ndani ya familia. Unajua, if you are chosen, kuna mtu Mungu anaweza akachagua ndani ya familia yako, na huyo mtu awe ndiye atapea familia mwelekeo, ndiye akimuita Mungu, Mungu anaitika. Bwana asifiwe. Ndiye anaomba Mungu katika hiyo familia, ndiye anatolea Mungu sacrifice in the family. Kuna mtu Mungu hutafuta mtu mmoja peke yake, Na huyu mtu mmoja akipoteza direction, lazima familia ianze kuyumba. Etwe hamwe, lazima familia iyumbayumbe. Huyu mtu akichoka, lazima familia iyumbayumbe. Huyu mtu akikosea Mungu, familia lazima ipigwe kiboko. Hata si yeye anapigwa kiboko sana, familia ndio inapigwa kiboko, kwa sababu mikono yake ndio hushikilia mabaya yasiangukie familia. For that, wakati mikono yake imechoka, mabaya yanaanguka, mpaka wakati yeye mwenyewe atainuka tena ndio ashikilie hayo mabaya yasiangukie familia. Sasa Yona akajua ni yeye, na hapo ndipo ninaweza kuleta neno linasema jichunguze. Praise the name of the Lord. Every time unapoona mambo hayaendi vizuri, jichunguze. Na unapojichunguza unaangalia kana kwamba kuna mahali labda umemkosea Mungu, kana kwamba kuna mahali labda hukutii Mungu, kana kwamba kuna mahali labda ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukishaona kuna mahali unafaa utubu na uambie Mungu, simama na hii familia tena. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Bible inasema ya kwamba Yona alipowaambia hivyo, yeye ndiye alitoa idea. Akawaambia, nichukueni mnitupe ndani ya bahari, mimi niishe, nyinyi mbaki, kwa maana shida ni mimi. Praise the name of the Lord. Tatizo ni mimi, sio nyinyi. Na Bible inasema walipotumchukua wakamrusha, bahari ikatulia. Amen. Kwa hivyo huyu mtu anapojielewa, mawimbi na chochote kilikuwa kimechafuka na safari zote zilikuwa zimekwama, safari hizo zinakwamuka, na chochote kilikuwa kiendi sawa kinaenda sawa. Inua mikono miwili mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naomba siku ya leo, kama nimekwamisha safari ya mtu yeyote, Jehova unisamehe, na kuanzia siku ya leo mimi na familia yangu safari zetu zisije zikakwama tena. In the name of Jesus. Sema hakuna hasara ingine watu wataenda ndani ya familia yangu. Nimeinua mikono kushikilia mabaya, nimeinua mikono na ninatangaza watafanikiwa in Jesus name. Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haya, Jona aliporushwa kwenye bahari, naye Mungu kwa sababu ni Mungu, Biblia inasema ya kwamba akawa ameandaa samaki mkubwa mno na akammeza Yona. Praise the name of the Lord. Alipomeza Yona, hiyo ni verse 10. Tuthiĩte ni verse number 17. Tuko Yona 1:17. Nimenena kuanzia 1, sasa tuko 17. Bible inasema Mungu akawa amemwandaa samaki mkubwa sana na akaweza kummeza Yona. Samaki alipommeza Yona alitumia 3 days, 3 days kupeleka Yona mpaka mahali Mungu alikuwa anataka awe. Bwana asifiwe. Na Yona hakwenda akiwa anataka, hata hakuwa anajua anaelekea wapi. Nataka kusema nini kupitia hili jambo? Ya kwamba using'eng'ane na Mungu. Amen. Using'eng'ane na Mungu, maana if God kuna mahali anataka uwe, atatumia njia zake zote na utajipata mahali pale. Praise the name of the Lord. Na usiwahi kubali Mungu atumie njia zake ndio akupeleke. Kama unaweza kujipeleka, jipeleke, maana njia za Mungu za kukupeleka zinaumiza, zinaumiza. I have one of my cousin alikuwa amechukia sana salvation na alikuwa tajiri mkubwa, tajiri mkubwa. I think kwenye eneo lile ni yeye ambaye alijenga nyumba ya kwanza akiwa mdosi, nyumba ambayo ilileta utofauti katika mji huo wote. Alikuwa mtu mkubwa sana hata katika serikali. Na huyu maekazi alikuwa mtu wa kudharau injili na kudharau watumishi. Bwana asifiwe.
Na mimi nishaenda kwake and I thank God kwa sababu nilipoenda sikuwa peke yangu, kuna mtu tulikuwa hapa na yeye, na tulipoenda tukakula yeye, na anajua nimeokoka na anajua mimi ni pasta, alituwekea pombe kwa meza. Amen. Bwana asifiwe. Agĩtwĩra andũ a Ngai ng'arũkai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kamwambia hii hatukunywi, tumeokoka. Yaani ndio tu tuingie kwa lile jambo, alienda akatuletea ingine iko na msalaba. Katuambia hii ni ya kanisa. Ako na zote mpaka ya kanisa. Kumbe kuna, hebu uliza mwenzako, kumbe kuna ya church. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sisi hatukunywagi hata hiyo ya kanisa. Bwana asifiwe. Nikamwambia hata mchore Yesu, wacha msalaba. Pombe hatukunywi. Bwana asifiwe. Mungu akawa anamuita kwenye salvation, alikataa. Kile alifanya, siku moja aliamka akapata haelewi chochote, akili zimepotea. Bwana asifiwe. Miguu haitembei, hawezi kuongea, ameparalyze kila mahali, ameparalyze. Bwana atukuzwe. And I remember wakati huo tulikuwa tumeenda Udhoni na huku Dandora wa my auntie huyo ambaye ninaongea kumuhusu mtoto wake. Sasa tulipokuwa huko mama alikuwa kwa gari lake, akaambiwa na mama, na unajua maana alielezea mama vile huyo mzee ni mgonjwa, hata kwa hospitali vile kunaendelea. Akaambiwa, na unajua ni vyema sana kutoa sacrifice ndio uweze kung'olewa kwenye haya mambo. Lakini yeye ni wa yale makanisa hayaamini sacrifice. Akauliza sacrifice ni nini? Akaambiwa sacrifice ni kitu unafaa utafute upelekee mtumishi wa Mungu aweze kuombea hilo jambo. Maana sacrifice inamfanya Mungu hata kama alikuwa na hasira, hasira ziondoke. Mwathani arogocwo. Kai mutonaga, si mnasikia hata sori ya wanaume ni matendo. Mwathani arogocwo. Ndaiguaga tene atiriri, muthuri angĩarakaririo mũno rĩ, kana mũthuri ahĩtie thĩinĩ wa mũciĩ, kana ahĩtĩrio thĩinĩ wa mũciĩ, sori yake yarĩ hwaĩ-inĩ agĩũka, Mwathani arogocwo, oke na nyama. Amen. Mũthuri angĩokire na nyama mũciĩ, ĩyo nĩ kuga nĩ so yarĩ ya kuga nĩ sorry. Kwa hivyo ni kusema nini? Kipawa ama gift yoyote inaweza ikafanya mtu akuru. Praise the name of the Lord. Na nikĩo tũthiaga mbere ya Ngai na igongona rĩa mũhera, sacrifice ya kutubu, ya kwamba Mungu, nimekuja mbele zako na sikuja mikono mitupu, unisamehe ama uniponye. Sasa alipokuwa naongea hayo maneno, kukawa sasa pale roundabout ya All Souls, tulikuwa hapo, gari zikawa zimeshikana. Akasema sasa na nitafanya nini? Mama akamwambia, kwa maana mama yangu anakaa kama Mary. Unajua Mary Magdalene? You know kuna mafuta ambayo watu wazazi wengine hawaheshimu mafuta ya watoto wao. Ũcio nĩ mũtungatĩri no. Bwana asifiwe. Amen. Lakini Yesu alipoitwa harusi Kana ya Galili wakiwa na mama yake, mama alifanya nini? Alienda akamwambia, wewe wataaibika. Amen. Nataka utumie ile anointing yako watu hao wapate kitu. Praise the name of the Lord. Maana Mary alikuwa na heshimu anointing ya Yesu. Akamwambia fanya kitu, maana wataaibika na tutaaibika hata sisi. Akamwambia mama, wakati wangu hujafika, ukifika nitafanya. Bwana asifiwe. Akaenda akawaambia watu, nimekuja, huyu ni my son, chochote atakachowaambia msimwambie hivi na hivi, ndacokagĩrio. Mwathani arogocwo. Ngĩmera ũyũ mũriũ wakwa ndacokage na no amwĩre kĩũndũ o ũguo. Niĩ nĩnyonete maũndũ maingĩ magĩkĩka tondũ Jesu Maria nĩonete na nĩamenyete gĩtumumu gĩokire kwĩ Jesu, akaja akamwambia nataka kuona. Imagine Yesu alitema mate chini, pu, mami wa eroreire. Yesu akaanza kutengeneza matope, mami wa eroreire, akachukua ile matope kapaka mtu, akamwambia enda uoge. Mtu alipooga akao, mama akastuka, Mary aliona Yesu akiambia mtu, enda umepona, chukua godoro lako uende, na mtu anachukua na anaenda na anapona hapo hapo. Akamwambia msijibizane na yeye, kile atawaambia mfanye. Na Bible inasema ya kwamba Yesu alipokuja aliwaambia kitu ambacho hawezi wakaamini. Eti kulikuwa na mabaradhuri ama mavitu kama hizi zilikuwa zinawekwa maji ya kutawaza miguu. Ciekĩragwo maĩ ma gwĩthamba magũrũ. Ũngĩthoma Bible wega ũguo nĩ ta tũraĩ. Aliwaambia jazeni hii maji, wakajaza. Alafu akaambia mtu chukua uoje. Alipochukua ilikuwa tamu. Na yauma imetoka wapi? Kwa bucket ya kuogea miguu. Hapo ndipo ilitoka. Ikawa nzuri kuliko ile ya kwanza. Kwa hivyo Yesu, amen, ti wa gucoka coke. Ngwenda kuga atia? Mama yangu ana heshima ya anointing. Akaambia yule mtu, si uchukue kile uko nacho upatie Mûirûrî kabla hajaenda. Naye akasema si magari yashikane, kulikuwa na kajam. Nilisikia mtu amekimbia kwa ile gari, nilikuwa kagonga kioo kuangalia ni maekazi. Kafungua, akaniambia kwamba shika hii, amen. Shika hii na uombee fulani, kumekuwa hivi na hivi. Na akarudi kwa gari yake, nayo jamu ikafunguka. Mwathani arogocwo. Amen. Sasa my cousin after prayers alilazwa hospitali ya Migori, hakupona, akapelekwa Eldoret, hospitali ingine inaitwa St. Lucas. Na nikaenda kumuona St. Lucas, nikamtangazia wewe unapona. Bwana atukuzwe. Haleluya. Cha kushangaza hakuwa anaongea. Amen. Lakini anapenda mpira sana. Mungu kile alifanya, alimfungua macho. Alafu akaambiwa kule chumvi mingi sana. Wakati ambao tulienda tulipata tu ameamka na ameanza kuongea, na alikuwa anaongea boro, akasema wamechapwa. Neno la kwanza alisema wamechapwa mpaka sasa nurses walipokuja wamechapwa. Bwana asifiwe. Na akaanza kuongea. Sasa tunapoongea na wewe, kwa sababu ya kumlemea Mungu, miguu yake bado hajaweza kutembea vizuri. Amekaa kwa nyumba 3 years. Bwana asifiwe. Na juzi tulikuwa huko kumwambia sasa atoke kwa nyumba. Amen. Akili zimerudi, ako sawa, anaongea, anakula, anakunywa. Bwana asifiwe. Isipokuwa tu ni miguu haitembei vizuri, lakini anatembea, anaweza akatoka hapa akazunguka huku alafu akarudi. Bwana asifiwe. Lakini aliniambia mimi sitawahi cheza na salvation tena. Amen. Na akaniambia mimi sasa sitaki jambo lingine. Na akaniambia mimi pombe wacha kunywa, hata kuiona sitaki sasa. Amen. Na ilikuwa inawekwa na machupa kwake. Aliniambia sasa sitaki kuiona. Kamuuliza ile ulikuwa unatuambia tukunywe. Akaniambia Mûirûrî, ndirauga ndingĩenda kũmĩona. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, kwaragia kiugo kĩu nĩkĩ? My friend, usiwahi ng'ang'ana na Bwana. Mungu akishakuweka muhuri ya kwamba wewe utamtumikia ama wewe ni wake, ona ũngĩũrĩra kũ, hata utorokee wapi. David anasema there is time alikuwa anataka kumtorokea Mungu. Mpaka anamwambia Mungu, angalia na huko wihungure, maana unaponiangalia mambo yangu yanaharibika. There is time David alitoroka. Bible inasema akaenda kwa shetani. Alikuwa anataka kwenda kuwa devil worshiper. Sio ni kubackslide. Amen. Lakini anasema alipofika kwa shetani kuchukua kitanda, akapata Mungu ndiko anakaaga. Nginya mpaka akiuria Ngai atĩrĩ, ngũkĩũrĩra kũ? Angĩkorwo nginya gũkũ kwa ngoma ũkĩrĩ o kuo. Praise the name of the Lord. Nitatorokea wapi? David akapata hakuna mahali mtu anaweza akatorokea Mungu. For that my friend, huyu samaki alipomeza Yona, Yona kile samaki aliambiwa na Mungu ni asimsiage. Machini zikasimamishwa na Mungu. Alimpeleka 3 days akamfikisha pwani ya, tulisema alikuwa anaenda wapi? Ninawi. Akamtapika. Yona kuangalia akaona signboard kubwa inasema welcome Ninawi. Bwana asifiwe. Ama Nineve. Karibu Nineve. Akashindwa, ai, Naye samaki akamwangalia akamwambia, umenifanya nikae njaa 3 days. Samaki ikarudi kwa maji na ikaenda zake. Praise the name of the Lord. Jona akaanza kutangaza vile Mungu anavyofanya. Bwana atukuzwe. Lakini kabla hajatapikwa, na hapo ndipo ninataka kumalizia, kabla hajatapikwa alimwambia Mungu hivi. Nataka tuende tu, si tulikuwa 17 amemezwa. Kabla hajatapikwa alimwambia hivi from verse number 8. Jona 2 mstari wake wa 8. Yona 2 mstari wake wa 8. Tumesema 17 ndio imesema ya kwamba Bwana akamweka tayari samaki mkuu kwa samaki mkubwa ili ameze Yona. Hiyo tumesema ni 17. John 1:7, Yona 1:17 ndio inasema hivyo. Lakini sasa tumeruka, tuko katika Yona 2 mstari wake wa 7, tuteremke hivi. Inasema ya kwamba roho yangu ilipozimia ndani yangu, nilimkumbuka Bwana, maombi yangu yakafikia katika hekalu lako takatifu. Katika hekalu lako takatifu. Yona anasema ya kwamba alipoyaangalia haya matatizo yote akiwa ndani bado ya tumbo la samaki, thĩinĩ wa gĩthĩna gĩake. Unajua ukiwa kwenye hiyo problem ndio unafaa kukumbuka Mungu, ndio unafaa kuangalia kuna kitu labda tuliahidiana na Mungu na sijafanya. Kuri undu inderire Ngai nĩngeka na ndiekire. Yona akaanza kukumbuka. Bible inasema akaanza kuyatuma maombi, nayo maombi yakapenya yakaenda mpaka kwenye kiti cha Baba cha enzi, yakamfikia Jehova. Wakati maombi yalifikia Jehova, verse number 9, 8 inasema ya kwamba watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo. Andũ nĩ marũmagĩrĩra ndeto cia maheni na ndeto itarĩ na mũthingi. Hujitenga na rehema zao wenyewe, makeeheria kũrĩ Ngai o ene. No verse 9 ĩrauga atĩrĩ, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Eraga Ngai ũguo enda ya kĩũngũyũ, Ngai ũngĩnduta thĩinĩ wa nda ĩno ya kĩũngũyũ rĩ, niĩ ndikaruta rĩngĩ sadaka ngĩnugunaga, ndikona rĩngĩ nĩ atungatĩri ndeithagia. Mwathani arogocwo. Mimi nitatoa kwa moyo wa shukrani, ndithiaga gũkũrutĩra Ngai ngĩkũinagĩra ngĩgocaga. Nitaingia mbele zake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Okay, yeye akamwambia Bwana nitaingia, alafu akasema nini? Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Akĩra Ngai, kuna mambo nilikuahidi, kuna mambo niliweka nadhiri na wewe nitafanya na sikuyafanya, labda ndiyo yamefanya niingie kwenye hii tumbo la samaki. Akamwambia Mungu, I'm ready to change. Praise the name of the Lord. Ndĩ ready gũcenjia Mwathani, ũngĩnduta thĩinĩ wa gĩthĩna gĩkĩ Ngai, ndĩ ready gũcenjia. Praise the name of the Lord. Akamwambia Bwana, I'm ready kuchange, sitakuwa mtu wa kawaida. Bible inasema alipojirudia mwenyewe, alipoona ya kwamba amekosea, alipoambia Mungu ya kwamba kuwataka sasa nitakutumikia kwa moyo wa shukrani, nikiwa na moyo wa furaha, nitatimiza nadhiri nilizoziweka mbele zako. Bible inasemaje? Mstari wake wa 10, mstari wa 10. Mũndũ arĩkia gwĩcokera, Jona 2 mũhari wa 10, ndĩrenda tũthome ithuothe Jona 2 mũhari wa 10. Mũndũ arĩkia gwĩcokera na wona nĩho ũhĩtĩirie Ngai, na wona nĩho ũtekĩte na nĩ ũgwĩka, na uambie Mungu ya kwamba utatenda, Mungu anafanya nini? Verse number 10, Jona 2 inasema ya kwamba Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona katika pwani. Praise the name of the Lord. Ũguo we webanga na Mwathani, ũmwĩre Ngai kuma ũmũthĩ, Ngai ũngĩnjenjeria mũtũrĩre ndĩkaga ABCD, niĩ nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku, niĩ Ngai nĩ ngũtuĩka faithful harĩ maũndũ maya na maya.
Ngai nĩ aragia na kĩthĩna kĩrĩa gĩkũmeretie gĩgagũtahĩka. Mwathani arogocwo. Ngai no kwaria aririe na thamaki ĩyo akĩmwĩra, hĩ, mũndũ nĩ twaiguana. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ tweka atĩa? Nĩ twaiguana. Rĩu thiĩ ũmũtahĩke, thiĩ ũmũikie handũ hega nĩgetha thiĩ na mbere na injiri. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya ũyũ mwega, mimi ni ombi langu ya kwamba ujirudie, uangalie, umwambie Bwana ya kwamba Mungu, tondu ũngĩrora ũhoro wa Ngai nĩ ũngenagia mũno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. There is time mimi sikuwa nasikizana na bibi yangu, na hiyo ni kawaida ya nyumba yoyote. Amen. Na nikafikiria nitaenda mlimani kuomba ili Mungu anisaidie na achukue hatua. Nikaenda kwa mlima, nilikuwa nataka kufasti siku kama 3 hivi. Bali wakati nilichukua virago zangu nikaenda kwenye mlima, nilifika mahali nilikuwa naenda kuombea, Mungu akaniambia nilale. Nikalala, sikuomba. Kwenye usingizi wangu Mungu akanitokea. Kaniambia kwamba Mûirûrî, nilikwambia ufanye A, B, C, D na hukufanya. Na yeye naye ukaambia bibi yako afanye A, B, C, D, hakufanya. Bwana asifiwe. Amen. Kwenye maono na kwenye ile ndoto nikamwambia Bwana, I'm ready to change. Niko tayari kubadilika. Na Mungu unisamehe kwa sababu ya kile uliniamuru kufanya na sikufanya. Na nikamwambia Bwana nitafanya. Bwana Mungu alininenea akaniambia, enda uchukue briefcase yako urudi nyumbani. Hiyo mambo imeisha. Ni murani. Amen. Na kwa maana sikuwa nimejaza pale ninakaa siku ngapi, nilienda kwenye ofisi nikamwambia Mungu, huyo mtu nimekutana na Mungu na ndiye nilikuwa nimekuja kutafuta na amenijibu, nimeenda zangu hamtakula. Bwana asifiwe. Kufika nyumbani nilipata Mungu ameongea na mke wangu. Mke wangu akaniambia yale mambo uliniambia nifanye na sikufanya, najua yalikukasirisha, lakini nishafanya. Muranyita ndakorire memeke rĩu ingĩathire kũrĩa thikũ icio ithatũ, na shida haikuwa kwa bibi, ilikuwa kwangu. Kwa hivyo ndio maana mtu anafaa ujiite kama mkutano, ujiulize, mimi inaweza kuwa labda ni nini inafanya nipitie hili jambo, maana kuna mambo mengine tunapitia na ni sisi wenyewe tumesababisha tupitie. Praise the name of the Lord. Unapomalizana na Mungu, naye Mungu atamalizana na shida zako. Tomoku Yesu Kristo. Haleluya. Ushuhuda wa mwisho ni huu. Kuna mtu mmoja ambaye walikosana na bibi yake kabisa, na wazazi wakatukanana sana. Amen. Wazazi wa msichana na kijana wakatukanana kabisa, kutukanana kabisa, serious. Halafu wazazi, kwa sababu wazazi wa msichana wamebarikiwa, walienda wakampatia nyumba, wakampatia kazi, wakampatia pesa, na halafu akapatiwa shamba mpaka title deed. Kaambiwa uko usiwahi rudi, na hiyo milango ikawa closed. Mzee akafika mahali akawa confused na akaenda na huku kwa manabii, sijui alikuwa ameenda wapi. Akaambiwa ya kwamba uende utafute mtu anaitwa Bishop Mûirûrî atakusaidia. Ndivyo nabii alimwambia. Hakumsaidia. Kumsaidia tu alimwambia nenda utafute Bishop Mûirûrî atakusaidia. Kaja kwangu. Alipokuja kwangu nikamwambia, unajua njia zote za Mungu, unajua what is salvation, tengeneza njia zako na Mungu, Mungu atashughulikia hayo mengine. Saa hiyo mke wake mpaka amecheziwa namba za simu zile kijana alikuwa anajua zimetupwa, amepewa zingine. Kwa hivyo hakuna communication yoyote. Praise the name of the Lord. Huyo ndugu alienda kwa mlima siku tatu, na ninakumbuka ya kwamba siku moja alilala kwangu. Bwana asifiwe. Amen. Sababu moyo wake ulikuwa very down. Tukaongea, tukaongea, tukaomba na yeye, alafu nikamwambia wewe tengeneza njia zako na Mungu. Akaniuliza, na mke wangu atarudi? Walikuwa na watoto wawili mpaka walikuwa wamegawana. Huyu akaenda na kijana, huyu akaenda na msichana. Praise the name of the Lord. Imagine hata kukiwa hayo mambo yote, wakati huyu brother alimalizana na Mungu na akarudi kwenye njia za Mungu na akamwambia, now I'm ready to change na nitakufuata Mungu. Maana alipobarikiwa alisahau Mungu na akasahau mambo mengi sana. Mke wake alimpigia simu akiwa, Bwana asifiwe, akiwa stage, akamwambia kwamba baba nani, uliza sauti akasikia ni ya yule mtu wake, akamwambia licha ya mambo yote nimeamua kujenga nyumba yangu. Praise the name of the Lord. Na niko hapa nataka unikujie. Alinipigia simu akaniambia Guy, amenitaga dada, akaniambia Guy, dad, imagine mke wangu ako mahali fulani ananiambia nimwendee, eti ameamua kujenga nyumba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akaenda akamchukua, wakarudi nyumbani na wakaniita sapa. Tukaenda tukamaliza hayo mambo. Amen. Sasa nikamwambia, si unaona hii kiodo tena imefanya mtajirike. Nyumba mmepewa free, mmepewa shamba na mmepewa kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa walikuwa wananiambia sasa shida ni wazazi watarudiana namna gani, maana walitukanana sana. Nikawaambia nyinyi mkishikana wazazi watajipanga. Praise the name of the Lord. Na ni kweli kabisa, wakati hawa watoto walirudi pamoja na wakasikizana, wazazi waliitana, wakamaliza hayo mambo, na mpaka wa leo hiyo familia inadumu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana, ni vizuri wakati mwingine kujiita mkutano. Unajiuliza, labda ni mimi nimesababisha haya mambo, labda ni mimi shida. Mungu, ni wapi ambako sijafanya kulingana na mapenzi yako? Unapoona kuna pahali, wewe rejesha ama rudi katika njia za Mungu, ama tenda kama vile Mungu apendavyo, naye Mungu atashughulikia hayo mengine. Praise the name of the Lord. Uko ready kuchange? Bwana asifiwe. Uko ready?
Yes.
Ukichange hautakaa kwenye mlima kama mimi. Utatolewa kwenye mlima na Mungu hata kabla hujalipa. Mimi ndivyo Mungu alinifanyia. Haleluya. Haleluya. Si nimemaliza neno. Inama mbele za